Leo nina furaha sana, lakini napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuturuhusu tukutane hapa kwenye hii hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi wa mradi huu muhimu wa nyumba za watumishi wa umma hapa Dodoma, makao makuu ya nchi yetu. Napenda kukushukuru kwa dhati Mheshimiwa Profesa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kwa kunialika kujumuika nanyi katika uzinduzi wa mradi huu mkubwa wa ujenzi wa nyumba 3,500 za watumishi wa umma katika eneo hili la Nzuguni, Dodoma. Naipongeza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kuendelea kusimamia vizuri Wakala wa Majengo Tanzania katika utekelezaji wa miradi muhimu ukiwemo huu. Asanteni sana. Lakini nawashukuru pia wananchi wa Dodoma, mmejitokeza kwa wingi, asanteni sana. Na hii inaonyesha jinsi ambavyo mnauthamini mradi huu kwa maendeleo ya jiji letu la Dodoma. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapongeza sana TBA na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kazi nzuri. Waheshimiwa viongozi, wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha watumishi wa umma wanaishi katika makazi bora, jambo ambalo tunaamini litawahamasisha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Tunatambua kuwa makazi bora ni sehemu ya haki ya msingi ya wafanyakazi. Nchi nzima ina watumishi wa umma wapatao 500,000 ambao ndio walengwa wa nyumba za Wakala wa Majengo Tanzania. Hata hivyo, kama ilivyoelezwa hapa, hadi sasa wakala ina jumla ya nyumba zipatazo 7,116 tu nchi nzima, zikijumuishwa pia nyumba za viongozi. Na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani uhitaji wa nyumba kwa watumishi wa umma bado ni mkubwa sana. Na kwa hapa Dodoma ni wazi kuwa baada ya serikali kuhamishia shughuli zake katika makao makuu ya nchi, mahitaji ya makazi pia yameongezeka. Na kama mtendaji mkuu wa TBA alivyoeleza, kutokana na utafiti uliofanyika hapa Dodoma pekee kuna uhitaji wa nyumba zaidi ya 2,000 kwa ajili ya watumishi wa umma. Na ndiyo sababu serikali imeona ulazima wa kujenga nyumba hizi za makazi ya watumishi wa umma hapa Dodoma, lakini pia tutafanya hivyo katika mikoa mingine ili kukidhi mahitaji. Napenda niwahakikishie watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla kuwa serikali itaendelea kujenga nyumba zaidi na hivyo kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo inaelekeza Wakala wa Majengo Tanzania kuendeleza mradi wa ujenzi wa nyumba 10,000 nchini kwa ajili ya viongozi wa serikali na watumishi wa umma. Ndugu wananchi wenzangu, mradi huu unategemewa kutekelezwa ndani ya miaka 5, ambapo ujenzi tumeambiwa ulianza mwaka jana, mwaka 2021, na unategemea kukamilika mwaka 2025. Na kama mtendaji mkuu alivyoeleza, tayari serikali imeshatoa shilingi bilioni 14 ambayo ni sawa na 100% ya fedha zote zinazohitajika kukamilisha utekelezaji wa awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba 150 itakapofika mwishoni mwa mwaka wa 2022. Hali kadhalika serikali imeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba nyingine 150. Ninafurahi kuona hadi sasa mmeshafikia hatua nzuri ya kukamilisha utekelezaji wa awamu ya kwanza, ambapo naamini mtaikamilisha kwa wakati itakapofika Disemba tarehe 31 mwaka huu. Lakini pia nawapongeza kwa kuweka miundombinu, na nimefurahi pia kuona mitaa yote ya eneo hili tayari imewekwa majina na mmezingatia utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti na kuhakikisha mandhari inapendeza na kuvutia. Na jukumu lililobaki sasa, muhakikishe hii miti inakuwa na haya mazingira yaendelee kubaki safi. Na mimi nawahakikishia serikali itaendelea kutoa ruzuku na kuweka mazingira wezeshi katika ukamilishaji wa mradi huu kama ilivyopangwa. Lakini pia naomba niwapongeze Wakala wa Majengo kwa kutekeleza mradi huu kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Lakini pia mmetoa ajira kwa wakazi wa Dodoma na Watanzania wengine. Mmefanya ubunifu na usanifu ambao umezingatia matumizi ya malighafi chache kutoka hapa nchini. Lakini pia mmetumia mtambo wenu wenyewe kuzalisha zege. Mna kiwanda cha kutengeneza matofali ambayo yanatumika kwenye ujenzi wa mradi huu. Na haya yote yamechangia kuhakikisha mnajenga nyumba zenye ubora unaostahili kwa gharama nafuu. Nimefurahi pia kusikia mmechukua wataalamu wahitimu kutoka kwenye vyuo vyetu vya ndani na kuwafunza usimamizi wa miradi na mikataba kwa vitendo. Hili ni jambo jema la kuigwa na taasisi nyingine za serikali. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uwekezaji katika sekta ya ujenzi ni miongoni mwa vipaumbele muhimu vya serikali ya awamu ya sita. Na hii ni kwa kuzingatia mchango mkubwa wa sekta hii katika pato la taifa na katika kuzalisha ajira. Kwa sasa sekta hii inakuwa kwa takriban 10% kwa mwaka na inachangia 15% ya pato la taifa. Tunafahamu changamoto bado ni nyingi katika kutekeleza miradi kama hii, lakini kupitia hadhara hii napenda kuwahakikishia kuwa serikali yenu inawajali watumishi wa umma na itaendelea kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kama tulivyojipanga. Lakini serikali itaendelea kuunga mkono ubunifu na mipango ya taasisi kama TBA kuwa na miradi mingi zaidi ya ujenzi ili kuongeza makusanyo ya ndani na kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikalini. Waheshimiwa viongozi, ndugu watumishi wa Wakala wa Majengo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na TBA, yako maeneo kadhaa ambayo hayana budi kuboreshwa. Kwa hiyo kupitia hadhara hii ningependa kuelekeza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, katika ulimwengu wa sasa hamna budi kufanya mapinduzi makubwa ya kiutendaji ili kuongeza ubunifu na kujenga misingi mizuri ya kujiendesha kibiashara. Ni lazima sasa mfikirie namna ya kujijenga kibiashara ili muweze kupata mapato zaidi na kujiendesha. Lakini pia hakikisheni miradi ya ujenzi inatekelezwa kwa kuzingatia ubora na ukisasa. Naambiwa kwa Kigogo inaitwa state of the art. Lakini pia mzingatie tija na gharama nafuu kadiri inavyowezekana. Jambo la pili, kuhusu kupunguza utegemezi wa ruzuku ya serikali kupitia wizara. Serikali ilikwisha ruhusu ushirikishaji wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa kuingia ubia. Na hii ndiyo hatua itakayopunguza utegemezi wa ruzuku ya serikali.
ili kuweza kutekeleza miradi mikubwa kama hii katika taifa letu, na itatatua changamoto ya kuchelewa kwa utekelezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimefurahi umetangulia kulisema na mimi nisisitize, harakisheni mchakato wa kurekebisha kanuni za uanzishwaji wa Wakala wa Nyumba Tanzania ili taasisi iweze kukamilisha taratibu zote za kuingia ubia na wawekezaji. Jambo la tatu, kuhusu wadaiwa sugu walionunua au kupangisha nyumba za taasisi. Nadhani kumekuwa na ulegevu kwenye kufuatilia utekelezaji wa mikataba, jambo ambalo linapelekea serikali kupoteza mapato ya kodi. Kwa hiyo kupitia hadhara hii napenda kusisitiza TBA, msimamie mikataba yenu kwa karibu zaidi. Hakikisheni pia mnasimamia na kuweka mifumo rafiki ya kukusanya mapato na kuziba mianya yote ya upotevu wa mapato. Kuweni wakali kidogo, mchukue hatua za kisheria haraka iwezekanavyo kwa wale wote wanaokiuka masharti ya mikataba, na msionee mtu aibu hata kama ni kiongozi. Najua mmefanya kazi tayari ya kuangalia hayo madeni, kuyahakiki. Ninafahamu mmeshirikisha ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali. Kwa hiyo hili likamilike haraka ili hao wadaiwa sugu wasikwamishe shughuli zenu. Jambo la nne, niwapongeze tena TBA kwa upeo uliotumika kusanifu nyumba hizi na mazingira yake. Nadhani nimefurahi nilipotembelea zile nyumba za mfano pale. Kwa hiyo napenda niwahimize taasisi nyingine zikiwemo Shirika la Nyumba la Taifa na sekta binafsi kujenga nyumba za makazi zinazoendelea, lakini wafanye hivyo kwa upeo, kwa maana kwamba nyumba ziwe bora na ziwe nzuri kwa miaka mingi ijayo. Kwa mfano, ni muhimu nyumba za watumishi zikawa na nafasi za watoto wetu kucheza. Kila nyumba iwe na nafasi ya kupumzika nje, lakini pia viwanja vya michezo na mazoezi. Nyumba zisibanane sana, lakini pia uwepo wa huduma muhimu za kijamii. Kwa hiyo ni muhimu tujenge nyumba isiwe tunatengeneza tena, naambiwa Wagogo wanaita squatter. Ha? Tujenge nyumba ambazo kweli hata baada ya miaka 50 inaonekana kwamba waliozisanifu walikuwa wanawaza mbali. Jambo la tano, mmetuambia hapa kwamba mradi huu utakuwa na eneo la soko, maduka na vizimba vya biashara ndogo ndogo. Kwa kweli niwapongeze kwa dhamira hiyo. Lakini ninajua pia kwamba kwenye mazingira kama haya, sehemu nyingine tumeona malalamiko mengi kuhusu upatikanaji wa maduka na nafasi katika masoko na vizimba kwa ajili ya kufanya biashara, na hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo ninawataka wahusika wote kuhakikisha maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli hizo za biashara yapatikane bila upendeleo. Hakikisheni kuna uwazi katika utaratibu utakaotumika. Jambo la sita, Mheshimiwa Waziri na TBA yako, TBA yetu, wakati huu wa ujenzi hakikisheni fedha za ruzuku kwa ajili ya ujenzi zinatumika vizuri. Lakini pia mtunze majengo na miundombinu yote katika mradi huu.
Na kwa nafasi hii nikuombe sana Mheshimiwa Kakoso na timu nzima ya wabunge unaowaongoza muendelee kusimamia na kutushauri juu ya maendeleo ya miradi hii. Tunathamini sana ushauri wenu, umekuwa unaleta tija kwenye miradi yote ya ujenzi ambayo inatekelezwa na serikali. Lakini pia niwaombe TBA muweke utaratibu wa kuimarisha ulinzi na usalama kwa watu na mali zao. Na hili pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, na wewe linakuhusu na kamati yako ya ulinzi na usalama. Muhakikishe majengo haya yanatunzwa, na kwa watumishi wa umma watakaopangiwa nyumba hizi wazitunze na wahakikishe zinabaki katika hali ya ubora wake na kutunza mazingira yanayozunguka eneo hili, ikiwemo swala la usafi na ukusanyaji taka na kuitunza miti ambayo imekwisha kupandwa. Na wahimiza pia wakala wa majengo muendelee kupanda miti katika eneo ambalo bado halijaendelezwa, ili punde litakapoanza kuendelezwa miti iwe imekwisha kuwa mikubwa. Shirikianeni na mamlaka husika ikiwemo Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS ili kupata ushauri kuhusu miti bora ya kivuli, maua, matunda, miti ya dawa na hata viungo ambayo inafaa katika eneo hili na mpangilio wake uweje. Sasa kabla sijamaliza, nirejee tena kusisitiza machache kuhusiana na zile changamoto zilizotajwa. Kwanza ni waombe TARURA. TARURA waongeze nguvu kuimarisha barabara ya kufika katika eneo hili la mradi. Vivyo hivyo kwa upande wa maji, ninaitaka Wizara ya Maji washirikiane na DUWASA na PPRA kushughulikia hili tatizo la mchakato wa manunuzi kukwama, na hili waniletee taarifa mapema iwezekanavyo. Nataka kuona kwa nini maji yashindikane hapo, na niwashukuru TBA kwa kuchukua hatua ya kuchimba kisima. Kuhusu madeni, nadhani nimekwisha kulisemea. TBA, yale ambayo hamjayatambua basi muyachambue na kwenye taasisi husika na yawasilishwe kwa Waziri wa Fedha na Mipango haraka iwezekanavyo. Najua mnaendelea na huu mchakato. Na la mwisho nafikiri ni lile la wakala wa majengo kwamba waongezewe fedha kwa ajili ya miradi. Na kuna mapendekezo hapa bilioni 50 mwaka ujao, kuanzia mwaka ujao. Kazi kweli kweli. Lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa uko hapa, ulifanyie kazi katika mchakato wa bajeti zinazokuja, ukianza na bajeti ijayo, kwa kuwa mchakato unaanza sasa. Basi mwisho niseme tena kwamba nimefurahi sana kuona kwenye taarifa yenu kwamba mmepewa miradi mingine mikubwa ya kujenga majengo mbalimbali ikiwemo ikulu yetu mpya Chamwino na kadhalika. Niwaombe sana TBA mtekeleze dhamana hiyo mliopewa kwa weledi na uaminifu ili muweze kuaminika na kupewa miradi mingi zaidi. Waheshimiwa viongozi, watumishi wenzangu na wananchi wote mliofika hapa, napenda nihitimishe hotuba yangu kwa kuwatakia kila laheri katika kukamilisha mradi wetu huu, na niwahimize Wananchi wote kuendelea kuchapa kazi. Mungu ibariki nchi yetu nzuri ya Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.